Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala tutakumbushana kuhusiana na aya zilizopo katika Suratil Mutaffifin. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha na haswa wale wafanyabiashara, ndugu zangu katika imani. Allah anasema ya kwamba wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Ndugu zangu katika imani, na Allah subhanahu wa ta'ala katika Surati al-Mutaffifin anawakumbusha wafanyabiashara wale wanafanya biashara ya kupima, biashara ya vibaba na mizani. Ndugu zangu katika imani, aya za mwanzo, aya ya kwanza, aya ya pili mpaka kufikia aya ya tatu, aya ya nne, Allah anasema wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Zinduka ndugu yangu Muislam, tahadhari ndugu yangu Muislam, usiwe miongoni mwa hawa waliotajwa na Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an. Wailul lilmutaffifin, ole wao, ole wao, ole wao wale wenye kupima, wale almutaffifina, wale wenye kupima mizani na kupunguza. Allahu akbar. Unakuta baadhi ya watu wana makopo, kama wanapima unga, wanapima, wanauza mkaa, yani maharagi au mchele, unakuta kopo limebondwa bondwa, yani limepigwa pigwa kopo. Subhanallah, kopo lina manundu, lina manundu, ili subhanallah, kwa ajili ya kuwapunguzia wale wenye kununua, ili mradi kilo isikamiliki. Kama ni mzani, ndugu zangu katika imani, yani kwa chini, subhanallah, umebondwa bondwa. Hao kuna ujanja ambao wanaotumia wale wapima mizani, badala ya kilo moja kamili, yani kuna baadhi ya gramu fulani zimepungua. Allah anasema wailul lilmutaffifin, ole wao, ole wao wale wenye kupima kwenye mizani, wale wenye kupima kwenye mizani. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, wale ambao wenyewe wakenda kununua wanakuwa makini sana, wanawaambia wale wenye kuwapimia, bado bado ongeza kidogo, bado bado ongeza. Wao wakizidishiwa wanaona raha. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Lakini kinyume chake, hawa hawa ambao walikuwa ni wakali wakati wao wameenda kununua mzigo, wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini wao sasa wakiwapimia watu kwenye mizani au wakawapakilia watu kwenye vibaba, yukhsirun, wanawapunguzia, wanawaibia. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi hawa wanaofanya wizi, kuwaibia wenzao, hawadhani ya kwamba watafufuliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na Allah atawauliza kwa hayo waliokuwa wakiyafanya.
Liyaumin adhim, watafufuliwa katika siku ambayo ni kubwa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya hukumu, kila mmoja alipwe kadri ya alivyofanya katika uhai wa dunia. Fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, watu wanasimamishwa katika uwanja wa hukumu, watasimama kwa muda wa miaka 50,000. Miaka 50,000 watu wamesimama. Subhanallah. Wale walioibiwa wanakuja, wale wauza simu, ndugu zangu katika imani, mtu anauza simu anajua simu ni mbovu, simu imekwisha pasuka betri, simu imekwisha pasuka kioo. Mtu anajua kwamba simu yake betri ni bovu, yani ameichaji imefika 100. Simu ukipigiwa tu ikiita tu inabaki 50. Message ikiingia tu inabaki 10, chaji inabaki 10. Ukituma message imezima. Lakini mtu anakuambia yani simu safi, yani betri kutwa nzima masaa 24. Subhanallah, Allahu akbar. Watu wanafanya udanganyifu ndugu zangu katika imani. Unawaibia watu, unawauzia watu vitu vibovu. Akishakupa pesa unakimbia, unajiona wewe ni mjanja. Subhanallah. Muokope Allah tabarak wa taala. Kwa nini unafanya mambo kama haya? Unafikiri hutosimamishwa mbele ya Allah katika uwanja wa hukumu? Kila mmoja atalipwa kwa yale aliyoyafanya. Itafikia hiyo siku, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, watu watasimamishwa, kila mmoja alipwe. Allah tabarak wa taala tasema ya kwamba alyawma tujza kullu nafsin ma kasabat. Alyawma, leo leo, kullu nafsin, kila nafsi italipwa kwa yale iliyoyafanya, kwa yale iliyoyachuma, kila nafsi italipwa. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba la dhulma alyawm. Subhanallah, leo leo siku ya Kiyama, la dhulma alyawm, leo hakuna dhulma. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, aliyefanya jema sawasawa na mdudu chungu atalipwa na Allah tabarak wa taala. Aliyefanya uovu madhambi sawasawa na mdudu chungu atalipwa na Allah tabarak wa taala. La dhulma alyawm inna Allaha sari'ul hisab. Leo hakuna nafsi itakayodhulumiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa kuhesabu, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo watu wawe makini, wasiwaibii watu wa madukani wenye kupima vibaba, makopo au mizani. Ndugu zangu katika imani, wasiwadhulumu watu, wasiwaibii wenzao. Wale wenye kuuza simu wale waache utapeli, ndugu zangu katika imani. Wale wenye bodaboda, wale wenye pikipiki, wale wenye bajaji, wale wenye gari, wasifanye dhulma, ndugu zangu katika imani. Inafikia hatua amekuja mgeni, anauliza, anaenda sehemu fulani, anachajiwa pesa nyingi kwa sababu ni mgeni, anaibiwa. Kumbe sehemu anayokwenda ni karibu, dakika 5 mtu umefika. Lakini yule mwenye gari anazunguka anazunguka, anapita huku huku, ili mradi tu yule mgeni aone ya kwamba amepelekwa mbali. Dhulma, unamwibia.
Badala ya kumtetea unamfanyia dhulma, utalipwa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Allah tuhifadhi, Allah tulinde, atuepushe na dhulma na kula mali ya haram. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.